Kesho kuelekea Khartoum, Sudan. Tumeshatoa taarifa kwenye application yetu, kwenye website yetu, timu itakapoondoka Dar es Salaam, shirika ya ndege itakayotumia na muda ambao timu itafika Khartoum kwa ajili ya mchezo wa siku ya Jumapili.
Na ndege itaondoka ikiwa na msafara wa watu wangapi?
Msafara ni wa watu 52. Tuna wachezaji 25, tuna watu 11 kutoka kwenye benchi la ufundi, alafu tuna mjumuiko wa viongozi na mashabiki kwenye idadi iliyobakia kwa ajili ya kuhakikisha tunakwenda kuipa support timu yetu kule Khartoum. Timu iliondoka hapa Tanzania saa 10 na dakika kama 5 hivi, na tutatumia shirika la ndege la Ethiopia. Kwa itakuwa safari ya Dar es Salaam tatua Addis Ababa, alafu tutaunganisha kwenda Khartoum.
Mnaenda kwa tahadhari gani, Ali? Maana vita ni kubwa na inaonekana wenzenu wamejipanga kuhakikisha kwamba hamtoki salama, nikiwa na maana kwamba wanawafurusha.
Sisi Young Africans tumejiandaa na hizi dakika 90 kwa sababu tunajua dakika 90 ambazo zimeshikilia safari yetu ya kwenda hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa msimu huu. Tahadhari zote zimechukuliwa na wachezaji, morali iko juu, viongozi ari iko juu, na tunaamini inshallah, panapo majaliwa, siku ya Jumapili Young Africans itakwenda kuiwakilisha vizuri Tanzania pale Khartoum, na Watanzania wote ambao mnaonekana mna mashaka mashaka, mna wasiwasi, mna hofu hofu, wote mtaamini kuwa Young Africans ni timu kubwa na ni timu ambayo inaweza ikashinda mchezo kwenye uwanja wowote ule.
Yanga itawakosa wachezaji gani wikendi hii?
So far hakuna mchezaji yoyote ambaye amepata majeraha, na ripoti ya daktari ya mwisho baada ya mazoezi ya jana, hakuna mchezaji ambaye amepata majeraha. Kwa hiyo tunasubiri kuona siku ya leo itakapokuwa, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tukimwomba asilete hilo jinamizi la majeraha kwenye kambi yetu, ili wachezaji wote ambao Profesa Nabi ataamini hawa wanatosha kwenda kuitafuta furaha ya mamilioni ya wanachama na mashabiki wa Young Africans, awachague wote wakiwa fit na timu iondoke hapa ikiwa fit kabisa.
Leo ni Nyerere Day na Young Africans imefanya jambo kubwa kumwenzi. Hapana shaka yoyote kwamba mtakuwa mnaingia uwanjani kwa ajili ya kwenda kumwenzi baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye alikuwa ni moja kati ya mashabiki kindakindaki wa Young Africans.
Na Young Africans tumetoa toleo maalum la jezi kwa ajili ya kuenzi mchango mkubwa ambao hayati Julius Kambarage Nyerere alikuwa nao kwenye michezo na kwa timu yetu kwa ujumla. Jezi tayari zinauzwa na naamini zitanunuliwa kwa wingi kwa sababu wanaozihitaji sio mashabiki tu wa Yanga. Nimeona Watanzania wote wanazihitaji hizi jezi kwa sababu watu wengine hawajapata mbunifu kama Sheria Ngowi ambaye anaweza akatoa vitu vikali namna hii akaendana na wakati. Wengine wamekuwa wakitengeneza kama unavyofuatilia mwenyewe mashuka, mapazia, mara sijui vitu vingi vingi tu, lakini vitu vya msingi kama hivi Sheria Ngowi amekuwa akitengeneza brand ya Young Africans kuwa bora, na Young Africans tunajivunia kuwa naye na jezi yetu ya kumbukumbu, jezi yetu maalum ya kuenzi mchango wa hayati Nyerere inakwenda kwa wingi sana dukani. Jezi zimekuja pia chache na mashabiki wa Young Africans wanafurahia kuzivaa.
Bwana Winge, unajua mazungumzo yako na Ali Kamwe. Ali Kamwe anaonekana ana uhai wa hali ya juu kwelikweli, amechangamka kwelikweli, anajiamini kwelikweli. Yaani ukimsikiliza Ali Kamwe anakuambia squad yote.